Yo, what's good everybody? Karibu sana, mimi ni Solisi K Papi wa moto kabisa, niko na Vigaraxi 96 Victor Madaha, and kama kawaida yetu bwana, kukiwa na story ambazo zinatakiwa kuzungumzwa kiburudani zaidi, tunakutana, tunapiga story kukufahamisha, kukujuza mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kwenye industry ya muziki wa Tanzania, au sio?
Yeah. Yeah.
So tunafahamu Ijumaa saa 6 usiku liliachiwa bomu moja kubwa sana.
Dude kabisa.
Kila mtu alikuwa anatamani kuona baada tu ya picha, kwa sababu unajua ile nyimbo haikupromotiwa mwanzo, eh?
Yeah, for sure.
Yeah, so baada ya kuona picha ya Mr Blue pamoja na Diamond Platnumz, kila mtu alikuwa like wow,
Hapo ndio ya kwanza kupostiwa. Yeah. Mji kidogo kazizima.
what's coming?
Mtandao kashock kidogo.
Diamond na Mr Blue, hiyo ngoma inakuwaje? Unaelewa, ni miaka 10 imepita.
Ilikuwa noma.
Crazy.
Ni collab ambayo iko kila mmoja anaisubiria.
Yeah, kila mtu alitamani kuona ni kitu gani kimeimbwa ndani, lakini pia wakaja kuwa shocked zaidi mashabiki baada ya kuona pia Jay Melody is inside. So yo ngoma inaitwa Mapozi.
Akaposti picha ya pili. Yep.
Nadhani kama wewe ni mfuatiliaji wa muziki wa Tanzania utakuwa umekutana nayo tayari, na siku 3 imetoka Ijumaa usiku, na mpaka sasa hivi na zaidi ya wasikilizaji waliweza kupitia pale YouTube zaidi ya watu milioni 1 na kitu.
Watazamaji tunaita.
Amazing. Lakini guess what? Siku hiyo hiyo Harmonize Konde Boy Jeshi alitangaza pia ataachia ngoma ambayo inaitwa I Made It.
Oh.
Yes, akiwa yeye pamoja na Bob Shmurda kutokea nchini Marekani pamoja na Bien kutokea Kenya.
Ndio. Kenya 254.
So hii ilikuwa inatakiwa kuachiwa pia Ijumaa. Tunafahamu ni siku ambayo Diamond, yeah, same day na ngoma ya Mapozi na Diamond.
Kwa maana same day. Mapozi,
So alafu kitu kikubwa ambacho watu pia wameshangaa ni kwamba ni collab ya watu watatu. Alafu watatu na huku watatu.
Huku ni watatu na huku ni wako watatu.
Kwa hiyo ni kama ni competition, battle fulani hivi kwamba nani ataua.
Battle fulani hivi inaanza, yes, yeah. Yeah.
Makonde kamweka mtu wa Marekani hapa ndani, kamweka na mtu wa Kenya. Hii ni international collab tunasema.
Yep.
Lakini kibongobongo Diamond Platnumz ameamua kuwa mzalendo, kuwaweka watu ambao Tanzania.
Wasanii kutokea hapa hapa ndani, kwa maana kuweka legend na msanii ambaye anakuja kwa sasa hivi, kwa maana Jay Melody.
Sure.
Kwa hiyo, yeah, hivyo.
By the way, tumesikiliza tayari ngoma ya Diamond Platnumz Mapozi. Nadhani kila mmoja atakuwa ni ana comment yake. Kwa upande wangu mimi ukiniuliza, kwa sababu ngoma ilivyotoka tu watu wakawa wanataka kushindanisha kwamba who kill it, Diamond, Mr Blue ama Jay Melody. Nitakuuliza pia, lakini kabla sijakuuliza mimi niseme tu kwa upande wangu.
Yep.
Yeah, afu wewe kama shabiki pia utatuambia nani ameua kwenye hiyo ngoma ambayo mtazamo wako upo.
Watatoa maoni yao pia.
Yeah, mimi kwa upande wangu by the way nilivyoisikiliza tu ngoma niliona kwanza siku expect kuona nani ataua zaidi, kwa sababu nilivyoona tu cover nikaona this is a song.
Yeah. Kuna dude humu ndani, watu wameumiza sana kichwa humu ndani.
Kuna dude yani sure, sikutegemea kusema Diamond atawafunika, sio nini, no, kwa sababu kila mmoja hapa ndani ni mkali na nafasi yake.
Yeah, for sure. Yeah.
Sitaki kumweka Mr Blue kwenye hii competition ya Diamond na Jay Melody kwa sababu tunajua Baisa ni mtu mwingine tofauti.
Ana level yake pia.
Yes, ukiachana tu na kwamba hatoimba ni mwana hip hop, kwa hiyo tayari ameshawavuka.
Hata muziki pia ambao wanaoimba pia una mawazo tofauti kabisa.
Sure.
Yeah.
Lakini pia kwa Diamond na Jay Melody nilifahamu kwamba Jay Melody ni mwandishi mzuri, mwimbaji mzuri, kwa hiyo always ataua. Yeah, kwa Diamond Platnumz tunafahamu Diamond ni mtu ambaye yuko kwenye level nyingine sasa hivi.
Ana vijiji vyake tuseme.
So yeah, so anything ataimba ni kitu kikali.
Lazima utasikiliza.
Yeah. So yeah, kwa upande wangu niuliza nani ameua, I will say sina majibu.
Lazima utasikiliza, yeah. Hauna majibu eh?
Niueni. Nakuachia wewe.
Mimi naenda na kijiji kilivyosema.
Yeah, wamesemaje?
Kijiji kimesema bwana Melody ameua sana.
Jay Melody. By the way, nahisi pia kama ngoma asilimia fulani, kama kwenye upande wa uimbaji, kama asilimia 60 ya Jay Melody kaandika.
Na hata uandishi. Hata mimi nahisi ule unajua ile mashairi ambayo ukiyasikiliza mendano kabisa kwamba Melody amehusika kwenye kuandika. Kwa sababu yani mimi nadhani wadau ambao walikuwa wanasema kwenye mitandao kwamba Melody amefunika vitu vingine kaa hizo, mimi ni nani niweze kuwabishia?
Yeah, kwa hiyo tumpe credit. Yeah. Yeah. Yeah.
Hata ukiangalia hata siku tu ngoma inatoka, nilirekodi hata nani baadhi ya video clip ya, I was like, mbona kama unajua watu wakizungumza kitu inabidi ukitest ukiangalie kile kizungumza kiko sawa ama vipi.
Yeah. Nilikuona mdogo wetu, ulitamba. Yeah. So tuseme Jay Melody, nadhani pia ni fursa kubwa ambayo umeipata kutoka kwa Diamond.
Kwa hiyo mimi kwa yep.
Tunafahamu alikuwa tayari ameshaenda mjini, lakini nadhani hii itampa miles nyingi zaidi.
Sana sana.
Mr Blue, mimi sitaki hata kumuongelea Mr Blue bwana. Mr Blue mbaya bwana.
Haitakiwi. Una disrespect kabisa huko.
Huyu ni king nigga.
Ya, bwana.
Nigga 10 years without
Kuna verse yake moja pale anasema Mapozi sio arudisha ujana sio na
mnanirudisha ujana. Yaani kama mbona mnarudisha ujana nyie?
was amazing. Yani noma, unajua watu unaimba afu kumbe kama unaongea hivi.
Yeah. Yeah, Blue.
Blue Man mikono juu.
Yani vitu ndio tunavyotaka vitu.
Nyani zee. So by the way, kitu ambacho tunataka tuzungumze siku ya leo ni kuhusiana na mashabiki wengi wamekuwa wakizungumza kwamba kama Harmonize amemuogopa na kumkimbia Diamond kwa sababu alisema ataachia ngoma the same day, na tunafahamu hii ni kitu ambayo imekuwa ikifanyika sio mara moja mara mbili, eh?
Mara nyingi sana.
Yeah, sio mara moja mara mbili, zimekuwa ikifanyika sana. Akiachia Diamond, ameachia Harmonize, ameachia Rayvanny. Lakini this time around baada ya kuona hiyo combination ya hawa watu wakaona we mimi Stoboy.
Upepo mbona nadhani mashushushu walituma akachunguze bana. Hebu ngoma gani natoka huko?
Yeah.
Hebu tuambizane huko.
Ni ile watatu.
Nadhani Konde alizipata taarifa akasema no bana, mbona kama kuna haja kukula hapa.
Sitoi. Lazima. Yeah.
Unajua sometimes nilisikia pia kuna baadhi ya wadau pia wa muziki nje wanasema kwamba moja ya kitu ambacho watu wanakitumia ama wasanii wakubwa wanaangalia ni kuipa airtime ngoma yako.
Yeah.
Unajua kwa mfano unapotoa wasanii wakubwa ngoma kwa wakati mmoja ni kama mnaziua. Of course wasikilizaji ni wale wale. Yaani mimi siwezi kujigaa mara mbili eh.
Yeah.
Yaani ni mimi, yani Victor tabaki kwa Victor. Yaani kwamba hata nikisikiliza kama saa 2 nipanga nisikilize ngoma ya muziki, nitaisikiliza hiyo hiyo, siwezi kusikiliza nyimbo mbili wakati mmoja.
Yeah, sure.
Unaelewa? Na lazima nitaipenda moja. Uwezo kama nitazipenda zote, no? Itakuwa ile favorite moja ambayo nitakuwa naipenda. Kwa hiyo nadhani kile ambacho alikiamua Harmonize alikuwa sawa wakati mwingine kwa sababu muziki unahitaji time pia watu kusikiliza ngoma.
Hauhitaji haraka.
Yes.
Yeah.
Ukiona kama kuna upepo bwana, kama si usomi somi hivi, sikilizia cool. Unaelewa? Hivyo.
Na nadhani pia alivyoona kuna vyuma ndani humo akaona
Afu unajua, yeah, Bongo Flava unajua ni muziki fulani hivi ambao unapendwa sana.
Yeah, all in all pia Watanzania wamemisi sana flavor ya Tanzania. Unajua, ndio maana hii ukiangalia hii ngoma yani kuanzia mashahiri, yani very lit.
Yani ukiona Noma, watu wameandika humo ndani pia.
Yeah. Najua kwa Harmonize hapo uzungu utakuwa ni mwingi sana.
Yes, ukiangalia watoto walivyokuwa humo ndani, alafu na Bongo pia sometime hata Harmonize mwenyewe amekuwa akizungumza hichi kitu kwamba imekuwa ni ngumu sana kureplace ngoma yake ya Single Again, na yeye mwenyewe amekuwa akisema kabisa hichi wazi kwamba imekuwa ni too difficult, kwamba ni ngoma kubwa sana na ndani alitumia kizungu, si ndio?
Kwa yeah. Yeah. Yeah.
Yaani sasa kuna ngoma zinazotoka sasa hivi unakuta ni hivyo hivyo. Lakini kitu ambacho pia nimekipenda, Harmonize imekuwa ni msanii fulani hivi ambaye majina yake ya ngoma zake anatoa vitu fulani vizuri sana. Anachagua vizuri.
Yeah.
Ukiangalia hata hii hapa ameita I Made It, eh?
Yeah, inaonekana jina la ngoma ndo kilichoimbwa. Si umeona kuanzia Single Again, tunafahamu Single Again ni maudhui ya kile kitu ambacho kimeimbwa. Kuna ile side chick, si unaelewa? Yaani alivyoiandika kwenye soundtrack, I mean soundtrack ndo kilichoimbwa ndani.
Na ni vitu ambavyo pia jamii inataka sasa hivi, ama mafans na watu wengine wengi ambao wanapenda mziki, ni vitu ambavyo wanavipenda kuvisikia.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa mfano unaposema ngoma yako naita jina I Made It, yani unaona kabisa kwamba yo, yani si nishafanikisha, niko vizuri, nishajipata, hebu ngoja nijipongeze.
Ngoma fulani ya mafanikio. Yeah.
Katika ngoma la kujipongeza tata ngoma gani sasa hapo? So tunakutana na jeshi huyu hapa.
Yeah, sure.
Yani nimepokea kimshahara changu huko na leo nimefanyaje?
Kwenye kuchagua majina ya nyimbo, kwenye kuchagua majina ya nyimbo inabidi tuzingatie sana ina maana.
Naweka hiyo. Sana, yani sana sana.
Yeah. So nataka nikuulize kitu.
Inasaidia sana hiyo.
Unahisi Harmonize anamkimbia Diamond Platnumz kwa hichi alichokifanya?
Yeah, of course, inawezekana amemkimbia lakini sio katika bad ways.
Yeah.
Unajua nimezungumza hata mwanzo nikasema kwamba yani ipe time, yani nyimbo yako ipe muda.
Ukasema ni vizuri kampacha na ni gap.
Unajua vile sometimes tunazipenda hizi competition kwamba yo mimi naachia ngoma yangu leo na fulani naachia ngoma yangu, lakini kumbuka wasikilizaji ni wale wale bro.
Yeah, sure. Yeah.
Yani hatuwezi ukaweka mwisho siku itakaa namba moja fulani.
Hauhisi labda angeachia pia mashabiki ndio angekuwa na ile link ya kujudge kwamba who is the best up.
Itakuwepo, lakini naamini mshindaga ni mmoja. Yani hatunaga washindi wawili.
Okay. Yeah.
Yani kwenye kitu chochote kile, hata YouTube ukisema si platform yote, si Audiomack, si Spotify huko. Yani namba moja mwisho siku itawekwa hii moja kwamba hii ndio imekaa moja. Na katika pia hivyo vitu kuna faida pia na hasara zake pia. Kwa mfano, okay poa, umetoa vile afu imefunikwa. Unajibu nini mashabiki zako?
Tuna naachia dude lingine Ijumaa.
Hivi unanipata? Umepanic.
Okay, nataka nikusomee, naomba nikusomee alichokiandika Harmonize kupitia Insta story yake by the way, ili tuende sawa eh.
Hapo umepanic sasa.
Aliandika after I made it, kila mtu atakuwa kashaelewa why are they call me Konde Boy number 1.
Umeandikaje?
Lol. Kifupi, nimejitenga. See you in 2 days. Hii ilikuwa ni masaa 16 iliyopita.
Baada ya maneno kwa mengi sasa hapo.
Baada ya masaa mawili ameandika I can't believe it coming out tomorrow saa 6 za usiku.
Can't wait to inspire the world. Umeona eh?
Mzee wa kutuinspire kabisa.
Kwamba naye ya kesho saa 6 za usiku basi ngoma lake naye litaachiwa.
Yeah.
Tutajua sasa kama YouTube pia patachafuka, mashabiki mtakimbia nayo huko TikTok, Instagram.
I made it.
Kuna swali moja nataka nikuulize kabla hujamaliza, time yetu haituruhusu kuendelea.
Yeah.
Diamond alishawahi kuzungumza na kusema kwamba katika wasanii ambao ni wakali na sidhani kama kutakuwa na kipingamizi kwenye uimbaji, the way kupangilia melody, ni Harmonize. Before Harmonize kuondoka WCB Wasafi, alisema hicho kitu.
Alisema hicho kitu, eh? Aha.
Nakuuliza sasa wewe as shabiki, as mtu ambaye unafuatilia muziki na mchambuzi, unahisi Diamond atakuwa na regret kuongea hicho kitu kwa sasa?
Unajua kwenye muziki ni kitu kimoja. Mimi naamini unapomzungumzia mtu kwa mazuri ndo namna ambavyo unajiondoa na hizi misunderstanding kwa watu pia. Yaani moja ya kitu kizuri ambacho unatakiwa mjibu mtu ni kumzungumzia mazuri ili watu watoe zile kwamba anamhofia, anamfanyaje, unajua zile.
Yeah, sure.
Hata Diamond mara nyingi sana amekuwa akisema kwamba nimemtoa fulani, nimemtoa fulani, nimemtoa Harmonize, si nimemfanyaje Harmonize. Ile pia sometimes inapunguza ile tension ya watu kusema kwamba wewe na fulani hamko vizuri. Kwa hata kama alisema zamani pia, hata sasa hivi akisema pia ni kama anakuwa ana proud na yule mtu. Kwa hiyo huwa zile kwamba mtu ategemee ile wewe kwamba zile tension sana kwako wewe. Kwa sababu Diamond of course ni mtu fulani ambaye tayari mashabiki zake pale. Kwa hiyo unapotaka uweke tena zile competition, utaki kumsifia fulani hata kama kafanya kitu kizuri, unaanza kutengeneza yeye mwenyewe ile tension, uhasama pia kwenye game, na inakuwa sio kitu kizuri kwa mtu ambaye umemtoa pia.
Unatengeneza nanili. Alright.
Yep.
Sawa, tuishie kwa hapo. Nataka niseme tu keep on streaming Mapozi ya Diamond Platnumz akiwa na Jay Melody pamoja na Kabaisa Nyanize Mr Blue. Lakini pia usisahau kesho saa 6 usiku kutaachiwa ngoma ya Harmonize I Made It.
Harmonize.
Kwa nadhani mashabiki pia mtakuwa ni wazalendo kwenda kusupport. Imefanyika international zaidi, so tunategemea uzungu ni mwingi na tuna lengo ni kupeleka mziki mbele zaidi.
Yeah, of course wasanii walioweka mle pia sio wadogo pia.
Yeah, so hii ngoma unaweza kaiperform in any country kama itakuwa na lugha ambayo tunategemea kuwa nayo.
Mataifa matatu kumbuka hapo.
Ukubwa ni mwingi sana. Mimi ni Solid CK, nilikuwa na Vigarax 96, Victor Mada, nyuma ya kamera za Kusha de la Cruz.
Yep.